Masuala mazito ambayo yameweza kutolewa na wale wananchi katika kaunti hizo tatu ambazo tulikuwa tumeweza kuangazia. Na sasa nitarudi kwako Bwana Nyakiongora, utueleze tu kwanza kabisa ni nani wa kulaumiwa? Manake wanasema wote idara ambazo zimetukwa jukumu la kuweza kupeleleza uhalali wa majengo haya ndizo idara ambazo zimeweza kuwa zenye kulegeza damu kidogo, kutoka kwa idara za kaunti na vile vile kabisa idara zilizoko katika serikali kuu ambapo pia nyinyi mko.
Asante sana. Vile nilisema mara ya kwanza, mtu ambaye amejenga nyumba, mwenye nyumba ndiye ako na jukumu la kwanza kuona kama hilo chumba vile lilijengwa akapewa kibali cha kuishi, hilo nyumba linaendelea hivyo hivyo. Lakini tukikuja mbele, tuseme tangu mwaka 2015 wakati majumba mingi yaliporomoka, serikali kupitia kwa rais tuliunda hiki kikundi kinaitwa National Buildings Inspectorate, na tukakuwa na Multisectoral Committee on Unsafe Structures. Hiyo group inatoa watu mbalimbali, private sector na watu wa serikali. Ikaanza kukagua majumba, kutembea mitaani, kuona majumba yale yako na kasoro mahali fulani, na kupata habari kutoka kwa wananchi. Tuko na hotlines, na wengine vile unapita ama hata mpita njia anaweza pita aone hii nyumba sio nzuri sana, kwa sababu tumeona vile nilikuambia, kwa sababu ya tamaa ya wenye nyumba, saa ingine hawataki kurekebisha ama hawataki kujitokesha kwamba jumba langu ni mbaya, anangojea mpaka liporomoke kwa sababu ya tamaa ya pesa. Akijua watu wakiama, wateja wakiama, hatapata hiyo kodi ya hiyo mwezi. Tumekagua kuanzia mwaka 2015 tumekagua majumba zaidi ya 15,000, 14 kamili. Tumekagua nyumba 14,751, na hiyo tu ni ile tunasema general inspection, na kuna zingine zinaripotiwa. Zile zinaripotiwa tunaenda haraka sana kwa sababu hiyo ni hatari. Kuna ile tunafanya general inspection, out of hiyo 14,751 karibu 700 na kitu ni mbaya. We call them dangerous.
Ziko katika hali mbaya zaidi 700 na kitu.
Iko hali mbaya, na zingine watu wamehama, zimewekwa X. Tumeungana na watu wa county government ambao wako na hiyo jukumu la kuhakikisha majumba ni mazuri, ndio wanapeana kibali cha kuishi, ile tunaita occupation certificate, wa withdraw hiyo wenyewe kama iko. Zingine hazina, kama hazina basi mwenyewe anatakiwa kutafuta, kwa sababu ukipewa hicho kibali inaonyesha nyumba ni nzuri. Lakini kuna ingine ambayo umepewa hicho kibali cha kinaitwa occupation certificate, lakini nyumba imebadilika kulingana na muda ambayo ulijengwa, ama kuna mabadiliko ile tunasema natural causes, ambayo tunaweza kuwa na mtetemeko wa ardhi unaathiri nyumba. Tunaweza kuwa kwamba nyumba inazama pole pole, hiyo tunaita settlement, uneven settlement. Kuna ingine naweza kuwa na mianya fulani kwa sababu pengine ya ujenzi mbaya. Kwa hivyo hicho kibali tunaita occupation certificate, sio kusema kinakaa milele,
Kwa hiyo kinaweza kikaondolewa kulingana na jinsi ambavyo.
inaweza ondolewa kwa sababu imekuwa mbaya.
Lakini katika swali ni je, katika nyumba 700 ambazo umesema ziko katika hali mbaya, ni ngapi ambazo zimeweza kubomolewa?
Kufikia wakati huu zile zilikuwa hatari kamili, tulibomoa nyumba 38. Lakini kuna zingine ambazo zimekuwa marked, wengine wenyewe wamepewa notice. Najua kazi yetu sio kubomoa, kazi ni kuonyesha mwenyewe nyumba hili ni mbaya, na tunafanya bila malipo. Hii ndio
Pendekezo la ubomozi linatoka kwenu.
ni mwenyewe. Kama tunamwambia mwenyewe hii nyumba tumekagua, pengine tumepata ripoti kwamba nyumba yako ni mbaya, tumekuja tumekagua, tunaungana na watu wa county, wanamwandikia certificate or notice ya kumuonyesha kwamba hilo jumba lako limo hatarini, inaweza ua watu.
Instance ya kwanza ni kuhamisha watu. Hiyo inafanywa na watu wa National Disaster Management Unit. Kama watu wamehamishwa, naambia mwenyewe sasa hilo chumba ni mbaya, aita ubomoe, lakini hakuna mtu anastahili kuishi ndani. Kuna wengine ambao wanakimbia kotini, wanasema jumba langu lazima likaguliwe. Tunatafuta wataalamu na yeye anatafuta wake, tunalinganisha matokeo ya uchunguzi. Kama ni mbaya, kuna wengine wanakubali, wanaenda wanarekebisha. Kuna wengine wanaenda kotini wanasema lazima izuiwe ikae hivyo. Na wakati huo unajua koti saa ingine nasema let the status quo remain.
Kwa hiyo watu ambao wanaishi ndani pia waendelee kukaa ndani ya majumba kama haya.
Wakati wanasema hivyo, kuna wengine ambao wanaona hiyo ni hatari wanatoka, lakini kuna wengine wale tunaita wako desperate. You know, kuna wengine hata ukimwambia kuna hatari hapa anaweza sema
Wacha nipate.
wacha inipate, nimeishi hapa siku nyingi. Kuna hizo hatari, kuna ndio tunasema safety, kama mwenzangu alisema, inaanzia hata wewe mwenyewe, hata wewe ambaye unakodisha hiyo nyumba. Kama umeambiwa nyumba ni mbaya, tafadhali ondoka mara moja, chunga maisha yako.
Ondoke mara moja. Bila shaka utakuwa unarejea kutueleza tu baadhi ya ishara ambazo zipo katika majumba ambayo yako katika taifa hili ya ambazo zinaweza kuashiria kwamba huenda jumba hili likabomoka, manake majumba zaidi ya 10,500 haziko ama hazina uthabiti wa kuishi vizuri. Kwa hiyo hata watazamaji, baadhi ya watazamaji wetu ambao wanatuangalia kwa sasa, kuna wale baadhi yao ambao wako katika majengo ambayo huenda yakaporomoka wakati wowote. Kwa hiyo tutakuwa tunarudi ili tukueleze wewe kama mtazamaji jinsi ya kufanya. Kumbuka.